Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Tunayo exclusive interview na mmoja kati ya washiriki wa BSS, lakini sasa hivi anaelekea finali na yuko top 4, lakini uwezo wake ni hatari sana. Huenda tukamtabiria ushindi. Mambo ni aje?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa watu ambao wanakuona ona mtandaoni tu kwa jina labda la kisanii, jina lako kabisa unaitwa nani wewe?
Ah, jina langu hilo hilo la mtandao ndo jina langu. By the way, ninaitwa Margarita Patrick Tabuya. So Instagram yangu ni Tabuya Margarita.
Okay.
Yeah.
Na ili la kisanii ndo
Nitatumia Margarita. I'm proud of myself. I'm proud of my name, yeah.
au tali nani kidogo?
Hapana, hilo hilo tunaenda nalo.
Okay.
Yeah.
Okay. Mashindano yalikuwaje? Tumeona uko top 4 lakini una uwezo.
Ah, mashindano kwa kweli ni magumu kwanza, inabidi muelewe. Kwa sababu mwaka huu ulikuwa ni mwaka mgumu. Wakati tunaanza mashindano tulikuwa watu 32. Tulioingia camp, I mean BSS Academy tulikuwa 32. Wasichana tukiwa 11 na the rest walikuwa ni wavulana. Kwa watu wa mwaka huu walikuwa ni wakali sana, kulikuwa kuna yani ugumu kwa majaji pamoja na sisi washiriki, kwa sababu tulikuwa tunawaza nani anatoka, nani anabaki, nani anatoka, nani anabaki. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi yani as a family, lakini moyoni kila mtu anakuwa anawaza bwana, what if mimi nikatoka, what if fulani akatoka na nini na nini, fulani akapita na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi katika kuogopana. Mwisho wa siku namshukuru Mungu, I've made it mpaka kufikia hapa.
Okay.
Yeah.
Na wakati unaingia ulitegemea utashinda?
No. Ngoja nikwambie kwanza. Unajua katika mashindano kila mtu ana dream ya kuwa kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani. Utafikaje? Ila hujui kama utafika. So unaelewa? Mfano, mimi na wewe tuko leo. Naweza nikasema labda kesho nitafanya hivi. Tunawaza kuhusu kesho lakini hatujui kama tutafika. So kuwa hapa sikutegemea, ila nilikuwa naamini katika kipaji changu, nilikuwa namuamini Mungu pia na nilikuwa naomba Mungu basi panapo majaliwa insha Allah na mimi basi nionje finali. And finally I'm here. Namshukuru sana Mungu, nashukuru familia yangu, nashukuru mashabiki zangu, nashukuru Benchmark Company kwa kutufanya vijana tuweze kuonekana. Yeah.
Kuna watu wanaangalia sana pesa BSS. Hilo kwako ulikoje? Target yako ilikuwa nini wakati unaingia BSS?
Target yangu mimi kuingia BSS haikuwa pesa, by the way. Labda niseme tu kweli. Mimi what I was seeking ni kwamba nilikuwa nataka platform ambayo inaweza ikanimulika kipaji changu. I was seeking for a management ambayo inaweza ikanimanage. Unajua, as uliulizwa swali zuri pale kwenye press conference kwamba management. Unajua ukishakuwa chini ya uongozi mambo yanakuwa yako rahisi kuliko ukiwa msanii ukisimama kama wewe mwenyewe. Na nashukuru BSS kwa sasa hivi imetuandalia mazingira mazuri mpaka kufikia hapa. Sio kwamba ndio itaishia hapo, no. Watanzania wameniona, kuna lebo zitakuwa zimeniona hivyo, sijui leo au kesho nitapata management ipi, ila wao kama judges, tunashukuru tena sasa hivi tumepata bahati ya kuwa na judges ambao ni wasanii wakubwa kwenye game, kina Christian Bella, kina Ommy Dimpoz, ni watu wa kitambo sana. Kwa hiyo wale ni long time kwenye game. Huwezi jua kesho kesho kutwa, mashallah, maskini wa Mungu, labda nikafanya collab na msanii mmoja. So bwana, nashukuru sana. BSS ni sehemu ambayo ukija kwenye BSS kwanza usiwaze hela. Unawaza hela vipi? Hamna. Njoo waza platform, Tanzania wakuone, wajue. Kama ingekuwa ni hela, si unaweza ukapewa hata huko. Yaani mimi nasema ukitaka kumsaidia mtu usimpe, kwa mfano nina njaa, usinipe chakula. Nipe namna ya kutafuta chakula. Yeah, kwa hiyo nimekuja BSS sikuwa na mpango wa kuja kusema kwamba nataka pesa. Pesa zipo tu. Mashallah, nikijaliwa basi na mimi nikaja kuwa ndo mshindi. Sawa, ushindi ni upo. Nishakuwa mshindi ndio nimepewa zile hela. What next?
Okay. Nirudi kwako.
Yeah.
Kwenye tasnia ya muziki kuna wasanii wanaimba sana, wa kike wanaimba sana.
Yeah. Sana.
Unamwangalia nani wewe?
Ili swali nalijibu tena kwa mara ya pili. Kwa kweli mimi katika tasnia ya muziki wasanii wapo wanaoimba sana. Kina Ruby, kina Nandy, kina Maua Sama, Zuchu. By the way, mimi binafsi najifunza kutoka kwa hao wote. Najifunza kwa Ruby, najifunza kwa Nandy, kwa sababu unajua watu hatuwezi tukawa yani tunajua vyote. Sio, unaelewa eh? Sisi ni binadamu kama kawaida. Nilicho nacho mimi Mwenyezi Mungu aweza akanipa cha kwako. Unajua una chako na changu, ana chake na yule pia ana chake. Kwa hiyo natakiwa nijifunze kutokana kwa kila mmoja. Na mtu ili uweze kuwa mtu mzuri katika career yako lazima ujikubali kujifunza. Kwa hiyo mimi najifunza kwa Nandy, najifunza kwa Zuchu, najifunza kwa Ruby, najifunza kwa Maua Sama. Wote wana vitu ambavyo ni vya tofauti. Wana ladha tofauti tofauti.
Nani anakuumiza kichwa kwenye uimbaji?
Ananiumiza kichwa. Yaani kivipi?
Nasema ni sauti zake, sababu ni ladha, muziki ni ladha, ni feeling. Obviously wewe unasikiliza wenzako wanaimbaje.
Yeah.
Hapana.
Okay, tumesema hivyo kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Ruby, wako wengi, kuna Maua Sama. Nani sauti yako inakushika?
Sauti zao zote zinanibamba.
No, haiwezi kuwa kwa wote. Lakini kuna namna fulani mtu anapita, anasema njia fulani anapita vizuri sana. Sio kwa kuweka labda mipaka, labda unampendea mtu fulani.
I know.
No, wewe mwenyewe kwa sababu uimbaji wako nimekusikia sana.
Mimi napenda the way Ruby anafanya, napenda the way Zuchu anafanya kwa sababu wale wana njia zao fulani. Zuchu ana sauti fulani hivi, yeah, hivyo unaelewa. So mimi anayeniumiza kichwa sana, yaani Ruby, Zuchu, yeah.
Sauti ukipima unasema hapa hii viwango inabidi kuna mtihani hapo hivi.
Nasema kwa kweli. Yeah. Kwa lakini pia anayeniumiza kichwa kingine niseme Nandy pia, kwa sababu ni msanii mkubwa, anafanya vitu vikubwa na ni msichana ambaye mwenye mafanikio makubwa kwa kimziki. So wananiumiza kichwa kwa sababu okay, mimi na pia ndo msanii mdogo mdogo ndo naanza.
Yeah, sure.
What will I do Tanzania inielewe, nipate mashabiki, mashabiki wanikubali, wanielewe, ili niweze kufanya na kufika kama pale alipofika Nandy, alipofika Zuchu, alipofika nani Maua Sama. Ko naumiza kichwa kwa hao wote kwa namna tofauti tofauti. Yeah. Yo, ninaitwa Margarita Patrick, mshiriki wa BSS msimu wa 11. Habibi Rosie, kipenzi changu changama, mimi na wewe hadi milele, komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Oh, nimesikia habari eti kuna mtu twamkera. Oh, mbona akae tayari, maana bado movie hii ni trail na usiku ni kumbate. Oh my baby boo, ningate uningate ngate. You know I love you, nikizidi ugomvi unichape. Sila karungu kwenye joto ni pepe. You know I love you, penzi letu kwa ubaya na litawachoma sana. Hivyo.